Tunakwenda kufanya tathmini ya kile kilichotokea Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Imekuwa rahisi, sio kama tulivyodhani. Kwa nini?
Imekuwa rahisi kama mlivyodhani au imekuwa kama tulivyodhania wengi kwamba haijawahi kuwa na ushindani mechi ya Yanga na Singida Black Stars? Yaani when it comes kwenye mechi ya Young Africans na Singida Black Stars, hii mechi ni kama ya Young Africans na Coastal Union, Young Africans labda na timu nyingine yoyote yenye level ya kati. Haijawahi kuwa mechi kubwa Tanzania, mechi ya Singida Black Stars na Young Africans. Pengine tulitegemea Young Africans ingepata ushindani mkubwa sana tena baada ya kutoka kwenye mechi ngumu dhidi ya mnyama Simba Sports Club, lakini imekuwa ni tofauti sana. Fikiria mechi ambayo bwana mdogo Ninju anapewa nafasi dakika za mwisho, ni mechi ambayo Young Africans walikuwa wanaamini moja kwa moja wanaweza kupata matokeo mazuri. Binafsi hii ndio mechi rahisi zaidi kwa Young Africans kuliko mechi zozote za Ligi Kuu Tanzania Bara.
KABWE, unasema
Hakuna mechi rahisi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ya Young Africans kama mechi ya Yanga na Singida Black Stars, kwa sababu Singida Black Stars ndio timu ambayo inashika nafasi ya nne kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Obvious, wakitoka wao anafata Azam, Simba na Yanga wanakuwa namba moja ama namba mbili. Kwa hiyo unategemea mechi hizi Simba na Yanga, Yanga na Azam, Yanga na Singida, Simba na Singida ndio mechi ambazo zinaweza zikatupa moments bora na kuenjoy mpira wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nimeiangalia mechi ya Singida Black Stars na Young Africans, kiukweli kama ingekuwa ni usiku mwingi ningesinzia. Ni aina ya mechi ambayo Young Africans ameitawala mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Makosa mengi yamekuwa ni makosa binafsi tena rahisi mno Young Africans kwa mfano, magoli mawili yamefungwa na Young Africans kipindi cha kwanza yalikuwa ni makosa ya Morris Chukwu. Morris Chukwu kuna mechi nyingi sana anacheza kwa nidhamu kubwa na commitment yake inakuwa ni kubwa sana. Hasa akicheza kwenye eneo la backline huwa anacheza akiwa na ile command ya kwamba mimi nafika kwenye matukio, anacheza tough sana. Lakini goli la kwanza Prince Dube alitap in nyuma yake akiwa na mabeki wawili, alikuwa ni Kennedy pamoja na Morris Abraham. Goli la pili ni Morris Chukwu, eti Morris Abraham, come on. Morris Chukwu. Goli la pili imepigwa through ball. Simulia vizuri. Nyuma ya Prince Dube alikuwa Morris Chukwu. Akamsindikiza tena akasoma jezi ya Prince Dube. Lakini wakati mpira unaenda nitegemea labda Metacha Mnata anaweza akaja akaucheza. Kwangu mimi kwanza ilikuwa ni penalti halali. Hiyo ni declare interest kwa sababu Morris Chukwu alienda akamshika Prince Dube. Mwisho wa siku akafunika, Allan Okello akapata goli ambalo limeweza likamboost kwa namna moja ama nyingine. Kwa kwangu mimi ukiangalia mazingira kama hayo ya magoli yalivyopatikana, hata goli la tatu pia. Yaani kuna muda ulikuwa unaona kama ni offside hivi kwa sababu wachezaji wa Yanga walikuwa mbele zaidi kuliko mabeki wa Singida Black Stars. Ina maana Young Africans walikuwa na uchu wa kutaka matokeo zaidi kwenye mechi hii kuliko Singida Black Stars. Unaona bado mazingira ni yale yale ya urahisi. Tofauti na mechi nyingi ambazo ukiangalia Young Africans wakikutana na timu ambazo kweli zinataka matokeo mazuri, Young Africans ana struggle. Kama Namungo anaweza akamkazia Young Africans mpaka mechi yao ikatengeneza mijadala mikubwa kwamba Yanga wamebebwa nini, ilibidi Young Africans atumie ubora wake. Young Africans ni bora, lazima watu wakubali Young Africans ni bora kwenye ligi yetu. Huo ndio ukweli, ndio maana katawala kwa misimu minne. Lakini kuna mechi unasema Young Africans hapa kachukua alama, lakini shughuli ameiona. Mechi ya Namungo, kama Namungo anaweza akamkazia Young Africans vile, ina maana Singida Big Stars au Black Stars kwa quality waliokuwa nayo ya mchezaji mmoja mmoja, mimi nilitegemea wao wangetupa mechi bora zaidi, lakini imekuwa ni tofauti. Mechi imekuwa rahisi, ni mechi ambayo kiuhalisia kama watu walivyotarajia ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Huo ndio uhalisia.
Performance ya Prince Dube ambaye hivi sasa kama niko sahihi ana goli sita, amefunga goli lake la sita pale. Man of the match. Depu Munyama, wewe unamuita Fox, hajaanza. Young Africans imeonyesha ule ukubwa ambao wao baadhi yao walisema kwamba Imepoteza ule ukubwa na kikosi kipana, bila Depu no problem.
Ni kwa sababu mechi rahisi. Pengine ingekuwa mechi ngumu tungeona Yanga tofauti kabisa na hii ambayo tumeiona hapa, kwa sababu mimi naamini Young Africans kuna eneo haiendi mbele, kuna eneo inaanza kushuka taratibu kutoka kule walipokuwa kwenye level yake. Young Africans, na watu waelewe, tunapoipima Young Africans hatuipimi na hizi timu zingine, tunaipima Young Africans na Young Africans yenyewe ambayo imeutawala huu mpira kwa miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo tukiona kuna eneo inalegalega, lazima tuseme hapa inalegalega, kuna eneo inashuka. Leo hii kwa nini mwalimu ameanza na Prince Dube? Kwa sababu mechi ilikuwa ni rahisi. Simula vizuri. Mechi ngumu, mechi ambayo mwalimu Pedro Gonçalves anataka matokeo. Juu anamwanzisha Prince Dube, anamwanzisha na Aurelio Depu. Simula vizuri. Inawezekana kimkakati anaweza akaanza na Prince Dube kama mshambuliaji wa mwisho, lakini tuongee ukweli, tuongee ukweli. Huwezi kuniambia na huwezi kunishawishi hata kidogo kwamba Buba Jammeh anaweza akaanza kwenye kikosi cha kwanza alafu Aurelio Depu akaanzia benchi bila mwalimu kucheza kimkakati kama anavyomtumia Prince Dube kwenye eneo lile la pocket between the lines, kwa maana kwamba anacheza katikati ya mstari wa mabeki na mstari wa viungo wa ulinzi. Amekuwa akimtumia pale na amekuwa akitoa performance bora sana, na ni Prince Dube. Na Prince Dube lazima tuongee ukweli, katika hizi mechi kadhaa amekuwa na kiwango bora mno. Kwa hiyo hata kufunga kwake leo, hata ile rebound ambayo imerudi Mudathir Yahya akafunga goli, mimi siwezi kushangaa kwa sababu amekuwa na kiwango bora na ndio amekuwa star man kwenye lile eneo la namba 10 kwenye pocket. Amekuwa akihudumu vizuri sana Prince Dube. Kwa hiyo kwangu mimi bado ilikuwa ni rahisi sana Young Africans kushinda leo, hata kama ameanza na Prince Dube kama mshambuliaji wa mwisho, Aurelio Depu akaanzia benchi, Mohamed Damaro Kamara kaanzia benchi, licha kwamba Singida Black Stars wameruhusu na ndi Damaro Kamara kuanza. Mechi yote ngumu ambayo mimi naijua na kuhakikishia wewe Ismaili na wewe Singano, mechi yote ngumu na kuhakikishia lazima umkute Mohamed Damaro Kamara ndani, lazima umkute Aurelio Depu ndani. Sitaki kuamini kabisa kwamba leo hii eti mwalimu ameicheza ile mechi kimkakati ya kwamba eti Depu aanzie benchi alafu Prince Dube aanze kama mshambuliaji wa mwisho, wakati tunafahamu fomu ya Prince Dube kwenye kufunga sio nzuri, fomu ya Aurelio Depu kwenye kufunga ni nzuri, na hususan yeye ni moja kati ya matop scorer kwenye kikosi cha Young Africans. Ina maana alikuwa anamtengenezea mazingira mazuri ya yeye kwenda kuchukua kiatu cha dhahabu, kwa sababu mpaka hivi sasa ambaye anaongoza kwenye msimamo wa wafungaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Fabrice Ngoi wa Ngoi ambaye anachezea Namungo na magoli 8. Kwa hiyo ilikuwa ni obvious leo angempa nafasi moja kwa moja tena Depu akaenda kupata magoli mengine. Kwa kwangu mimi ukizungumzia quality ya Young Africans na aina ya mechi ya leo na aina ya selection ya kikosi ambayo ameipanga mwalimu Pedro Gonçalves, obvious kwangu mimi nasema aligundua kabisa mechi itakuwa rahisi, na kweli kama tulivyoona mechi imekuwa rahisi mno kwa Young Africans.
Kabwe, hapo hapo unadhani ni kwa nini mechi ya Yanga na Singida wengi walishazikatia tamaa? Pengine zana ndo inaendelea kuwahukumu watu, tunaweza tukatumia hii kauli kwa sababu wengi hivi sasa ukiwauliza Yanga na Singida ni kama tayari mechi ambayo inajulikana matokeo yake.
Of course hata mtu ambaye ana akili, hata mtu ambaye ana akili mweu, ana uelewa wa mpira wa miguu,
Mwehu yani.
Ehe.
ukizungumza kuhusiana na mahusiano yaliyokuwepo kati ya Young Africans na Singida Black Stars, hata chizi anaweza kukwambia ni kweli, ni sahihi, mahusiano hayo yapo, kwa sababu kuna viashiria vinaonyesha hivyo. Kiashiria cha kwanza, mechi ngumu zaidi kuicheza Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ilichezwa Zanzibar, kocha akiwa Patrick Aussems. Ile mechi Yanga anashinda goli 1-0.
Yanga anashinda 1-0.
Ile mechi Young Africans walipiga mpira mwingi sana, Singida walipiga mpira mwingi sana.
Finali.
Pacome Zouzoua, star wa nchi, anainua Young Africans, anapiga chuma moja ya maana sana kama unakumbuka. Ile mechi ilimletea matatizo makubwa sana Patrick Aussems.
Na ilimfuta kazi.
Si umeelewa vizuri? Akaondoka. Ikaja mechi ya pili. Mechi ya pili ilichezwa KMC Complex. Kocha David Ouma. Walichokifanya Nandi Singida Black Stars, walibadilisha karibia kikosi chote cha kwanza kama unakumbuka. Na kueleza tu hivyo viashiria. Afu wewe mwenyewe utajaza. Si umeelewa vizuri eh?
Kiashiria kingine ni namna ambavyo wachezaji wanavyotoka Young Africans wanaenda Singida kwa mkopo, wanavyotoka Singida kwa mkopo wanaenda Young Africans. Haijalishi ni star kiasi gani, haijalishi Singida wapo katika wakati gani. Fikiria Singida wakiwa wanashiriki mashindano ya CAF Confederation Cup, walitoa wachezaji wao muhimu wakawapeleka Young Africans. Si mnaona vizuri? Wakawapeleka Young Africans wachezaji muhimu ikiwemo Marouf Tchakei ambaye tulikuwa tunamtaja kama moja kati ya viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa ubunifu. Ukimtoa Chama, ukiwatoa kina Aziz Ki, Marouf Tchakei ndo alikuwa anafuatia. Fikiria Singida Black Stars wakiwa wanamtegemea, walimtoa kwao wakampeleka Young Africans aende akafanya trial, mpaka imepelekea wameingia kwenye mgogoro na Marouf Tchakei, mpaka hivi sasa Marouf Tchakei ameondoka Singida. Sijui tunaelewana vizuri. Ukianza kufuatilia hivi viashiria tangia mwanzo mpaka hapa ilipofika, lakini pia ukisikia pia kuhusiana na mlezi wa Singida yuko pia kwenye board of trustee ya Young Africans, unaona kabisa mahusiano kati ya Singida Black Stars huwezi kuyatenganisha na Young Africans. Kwa moja kwa moja inakupa taswira kwamba mechi inayohusu Singida Black Stars na Young Africans ni mechi rahisi zaidi kwa Young Africans kuliko mechi yoyote. Huo ndio uhalisia.
Msimamo wa ligi kuu, mnyama alama 8 hivi sasa tayari amepita Young Africans. Gepo la alama lipoje ukiliangalia mbio za ubingwa?
Ya true. Mnyama Simba Sports Club ana kazi ya ziada kuweza kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans, hususan mechi ngumu kama hizi ambazo walitegemea inawezekana labda Singida na ndiye Young Africans anaweza kadondosha alama labda Singida, kwa sababu ukimtoa Azam ambaye anaweza akamkazia labda Young Africans ni Singida Black Stars.
Kwa ni Singida ambaye
Sasa Singida hawezi hata kumzuia Young Africans. Young Africans walikaa karibia siku 470 bila kupoteza mchezo wowote. Tangia walipoteza mechi ya nakumbuka ya Azam na Tabora United, Young Africans alienda akapiga mechi zote hizo nazokuambia zote za ligi kuu Tanzania bara mpaka Simba mwenyewe akiwemo. Yaani Simba ndio alitakiwa amzuie Yanga na Azam kama alivyomzuia Simba hakumzuia Yanga. Sasa kama Simba hakumzuia Yanga, Azam hakumzuia Yanga, ni ngumu kwa klabu yoyote Tanzania kumzuia Young Africans. Si mna vizuri? Kwa ili Simba aweze kuchukua ubingwa ni lazima achange karata zake vizuri anapokutana na Young Africans. Ni lazima muombee Azam FC awe katika kiwango bora ili aweze kumzuia Young Africans. Ni lazima apambane hizi timu zingine zenye level ya kati ziweze kumzuia Young Africans. Si mna vizuri? Ila kwa namna ambavyo inavyoonyesha na dalili zilivyo, Young Africans kakusanyia karibia alama 8 mbele dhidi ya Simba Sports Club. Ni ngumu kuweza kumzuia Young Africans kuweza kuchukua ubingwa. Ikitokea Young Africans anapoteza ubingwa kwa mwaka huu, basi ndio itadhihirika kabisa kwamba Young Africans msimu huu wameshuka, na wasipojiangalia project ambayo walioianzisha kwa miaka 5 nyuma, si vizuri, mpaka kuja mwaka huu, kuna uwezekano mkubwa sana ika collapse. Wanapaswa kuwa makini mno, na ndio maana juzi nilimuelewa sana hata Nandi Abbas Tarimba aliposema kwamba kuna eneo Young African scouting yao haionyeshi progress ya timu. Mimi sipendi watu sometimes wanavyokuwa wanasifia mpaka vitu baadhi ambavyo mwisho wa siku tunaweza kuwafanya Young Africans wakapoteza uelekeo. Leo inawezekana wakanichukia mimi, lakini mimi sikufichi. Nikikwambia kwamba Buba ni mchezaji wa kawaida, Young Africans wakaenda kuchukua mchezaji mzuri zaidi sokoni zaidi ya Buba na akaja akafanya vizuri, mimi nitakuwa nimewatibu Young Africans. Nikwambia Young Africans Allan Okello hawapi kile bora ambacho Young Africans wanastahili. Young Africans wakiingia sokoni kwenda kutafuta mchezaji bora zaidi ya Allan Okello, nitakuwa nimewatibu mimi. Nikisema Young Africans wanahitaji winga mwingine ambaye ana uwezo mkubwa zaidi kuliko hata Pacome Zouzoua, ama kufikia uwezo wa Pacome Zouzoua, nitakuwa nimewatibu Young Africans, na wakifanya vizuri kwangu mimi nitakuwa nimewatibu zaidi Young Africans. Kwa kwangu mimi nafikiri kuna eneo Young Africans wanapaswa kujiangalia, lakini kwa mechi ya leo mimi siwezi kuwapima Young Africans kwenye engo ya ubora kwenye nini, kwa sababu tunafahamu Singida Black Stars huwa hawatoi changamoto kabisa kwenye mechi za Young Africans. Asante sana.